Serikali ya kitaifa imewahakikishia wafanyabiashara wa mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, usalama wa biashara zao, wakati vijana wa kizazi kipya wanasema watarejea kwenye maandamano siku ya Sabasaba. Kamishna wa kaunti hiyo Onesmus Kyatha amesema hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yote atajaribu kuharibu biashara katika kaunti hiyo. Wafanyabiashara wanasema wanakadiria hasara kubwa ya makumi ya mamilioni ya pesa baada ya maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni.
Je, tutaendelea hivi katika Laikipia kwa sababu mamilioni ya pesa yamepotea, duka wanabiashara wamefunga. Na katika maongeo yetu ya leo imekuwa bayana ya kwamba ujumbe kwa vijana wetu ni kwamba naam, maandamano ni haki yao kisheria, lakini kuna watu ambao wanaingilia ambao si watu waandamanaji, ni wezi, na kwa hivyo ni wajibu wetu, serikali ifanye wajibu wao, sisi kama wanabiashara tufanye wajibu wetu.
Tunasema maandamano ni right ya wana Gen Z. Hatusupport vitu kama abductions, tuko against hizo vitu na ni haki yao kuandamana, lakini tunasema after wameandamana, kuna goons wanaingia katikati yao, wanaingia wanaharibu town yetu Nanyuki.
Tunataka kuhakikishia wananchi kwamba sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria. Tutakutana nao wakijaribu kuharibu mali, tutawashika na tutawapeleka kotini na tutawadhibiti kwa vilivyo kuhakikisha kwamba hakuna mali ingine ambayo itaharibiwa katika kaunti yetu, kwa sababu ni kitu ya kuhuzunisha sana kuona saa hii hao wafanyabiashara wanalia, mali zao ziliporwa, na saa hii wengine hata wamekosa kuendeleza maisha yao ya kila siku kwa sababu ya hiyo uporaji.